Na kuna mambo ambayo nimekuwa ninayapitia na mnayaelewa vizuri, daktari anajua, Brighton unajua, na ningetaka zaidi kumshukuru daktari. Amefanya kazi nzuri kupitia kwa maombi na kumtumia kama mtumishi kukua baraka kwa my son in love Obura na my girl Julie. Mambo imebadilika.
Na mimi ningekuwa vile nilikuwa na uwezo wangu, nilijitahidi juu na juu nikawasaidia, na I think sasa hivi nimesaidia kwa sote familia zote mbili, na mambo bado yanaendelea kuwa sawa.
Nashukuru Mungu.
Na mimi vile niliwaambia nitasimama na nyinyi na kila kitu itakuwa sawa. Nitahakikisha Mbura kila kitu yake amepata, na yeye amerudi na fahamu zake, na yeye mwenyewe atabaki akiwa na furaha.
Asante.
So sitaki ile huzuni ambayo tulikuwa tumepatana nayo bado aendelee nayo.
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa umefika mahali hapo. Na for that reason, jamani, tunasema subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu tutakuwa fresh tena zaidi. Kama kawaida tumerudi kwenye ground, homa ilitulemea kidogo tukamute, lakini tumerudi kwa kishindo kikubwa tena zaidi. So yule ambaye anatokea pale ni mamake Julie. Yako na furaha bana. Yako na furaha bwana. Habari ya leo?
Nzuri sana, habari yako?
Salama? Niko salama.
Nashukuru.
Tumekungoja.
Mimi ndio huyu nimefika, pole nimechelewa kidogo.
Na daktari alifika on time. Sijui ni jam ama kumeendaje.
Kumekuwa na traffic sana, sijui ni watu wanasafiri sana ama, lakini nashukuru Mungu nimefika.
Umefika fiti. That's the best thing to hear.
Mkoje lakini?
Niko best. Sina neno jamani.
Good to hear.
Unaonekana mwenye furaha leo, kwani kuna mazuri?
Leo nimefurahia, nashukuru Mungu amefanya mambo.
Okay. Nice to hear. Doc ako hapa.
Oh.
Twa Dr. Mukali. Daktari, mambo vipi?
Niko salama.
Uko salama?
Uko fiti?
Eh.
Hey, habari yako daktari?
Salama. Uko poa?
Nafurahia kukuona.
Hata mimi nimefurahia.
Habari ya masiku.
Niko salama.
Wow.
Labda
Hata mimi niko salama. Mungu amesaidia nimefika. Pole nimechelewa. Nikafika mapema kidogo lakini nimetatizika kwa njia, lakini nashukuru Mungu nimefika.
Kwa unajua Mungu
Daktari, unaona Mama Julie leo ako na furaha na shinda, kwani kunaendaje?
hata ndio nimeshangaa, nilikuwa nataka kumuuliza leo furaha hii furaha imetoka wapi? Ama ni mazuri yapi yeye mwenyewe ametuletea hataki kutuambia ako na furaha hivi.
Mama Julie, uko na furaha sana. Kila mtu anaona uko na furaha leo.
Jamani, nilikuwa nafikiri ninaificha kumbe inaonekana wazi.
We can see a smiling face. Inaonekana.
Nashukuru Mungu ametenda. Unajua ni Biblia inasema ya kwamba kilio kinaweza kuwa cha usiku lakini ikifika asubuhi unapata furaha. Na kuna mambo ambayo nimekuwa ninayapitia na mnayaelewa vizuri, daktari anajua, Brighton unajua, na ningetaka zaidi kumshukuru daktari. Amefanya kazi nzuri kupitia kwa maombi na kumtumia kama mtumishi kukua baraka kwa my son in love Obura na my girl Julie. Mambo imebadilika.
Eh.
Hey, tunashukuru Mungu.
Siwezi kosa kupiga makofi jamani. I'm so happy.
Tunashukuru Mungu.
Mambo yamefanya nini? Nipe habari.
Yamebadilika. Kuna wakati, si mnakumbuka wakati Obura alikuwa anakaa amechanganyikiwa, juu anafanya nini, then Mungu tu akamleta mtumishi wa Mungu katikati yetu, na for sure I can say we have seen God's faithfulness. The way God has used Daktari Mukali ku come through and akakuwa solution kwa Obura. Obura amekuwa sawa. Mambo imeanza kunyooka. Yeah, like even Obura mwenyewe is very happy. Ame come back to his senses and for sure I can see some light at the end of the tunnel. So things are becoming super good. Yes, so asante sana daktari.
Nashukuru.
Niruhusu kidogo nichukue hii simu. Mnaweza endelea kuzungumza.
Mimi nashukuru, najua hiyo ni kazi yangu ya kusaidia watu, na mimi ningekuwa vile nilikuwa na uwezo wangu, nilijitahidi juu na juu nikawasaidia, na I think sasa hivi nimesaidia kwa sote familia zote mbili, na mambo bado yanaendelea kuwa sawa.
Nashukuru Mungu.
Na mimi vile niliwaambia nitasimama na nyinyi na kila kitu itakuwa sawa. Nitahakikisha Mbura kila kitu yake amepata na yeye amerudi na fahamu zake na yeye mwenyewe atabaki akiwa na furaha.
Asante. Ah.
So sitaki ile huzuni ambayo tulikuwa tumepatana nayo bado aendelee nayo. Nataka hiyo huzuni niimalize, sasa aendelee kuwa na furaha.
Wow.
Vile wewe mwenyewe umesema sasa hivi ako na furaha. So hiyo ndio furaha mimi nataka aendelee kudumu nayo.
Wow. Thank you so much. Kuwa umekubali Mungu akutumie kukuwa suluhisho kwetu ni ya baraka sana. Na kwa hivyo hata ni ombi langu Mungu atazidi kukubariki na kuzidi kukupatia ufunuo ya kwamba hata utakuwa suluhisho kwa wengine ambao wanaoteseka na ambao wanang'ang'ana na mambo pale nje wanashindwa watapata wapi suluhisho. Kwa hivyo asante sana.
Nashukuru kwa hilo, na unajua Mungu ndiye amenipa uwezo wa kufanya kila kitu, na vile Mungu amenitangulia nikaweza kufanikiwa kufanya kazi yenu.
Hallelujah.
Angalia leo hii umekuja ukiwa na furaha.
Ah, furaha ninayo sio siri.
Hata yenyewe Brighton mwenyewe leo uko na furaha.
Ah, furaha ninayo.
Hata mimi nilikuwa nataka nikuulize, hii furaha leo uko nayo ni mingi sana. Kumbe furaha ilikuwa ya kuwa wanao wamepata ushindi, na vile uwezo wa Mungu amenipa ndio tumefaulu kupata hiyo ushindi.
Tumepata ushindi. Kabisa, kabisa.
Na mi kitu naweza kuahidi, vile sasa hivi mi naona na furaha, hiyo furaha nitaendelea kuitimiza ika hivyo hivyo vile iko leo.
Wow, wow, wow. Asante sana.
Mama Julie, labda nikuulize swali tu, sababu nasikia unasema mambo yamebadilika, Mr. Obura amebadilika kabisa, lakini sehemu ya mpenzi wako ama bwanako pale labda iko salama sasa hivi? Sababu unajua nafaa tuarifu tujue
Ah, mume wangu ako sawa pia.
ako sawa. So mlisolve kila kitu.
Jamani, mbona nikasahau kusema haya, lakini unajua ni kwamba ya mume wangu ni ile ilikuja ka portion kadogo and ikakuwa ija hit sana kama vile ilikuwa ile ya Obura pamoja na Julie. Saizi mume wangu ako sawa kabisa. Hata leo alikuwa anasema mbona ninatoka. Alitaka tu tutoke tuende tu hang around.
Anataka attention, eh?
Yes.
Hey, nice to hear that.
Nakwambia yani like we are back to normal. Our love has been restored.
Amen.
Hasira zenye alikuwa nazo hazipo tena. And he is also a very happy man. And for sure I thank God.
Daktari,
Sijui kama unakumbuka tukiwa na yeye last time. Ile wakati tulikuwa tumeuzia sasa hivi mmekosana bwanako. Lakini nikakwambia kuna miujiza itaenda kufanyika na mtarudiana na uhusiano ambao mlikuwa naye kutoka kitambo. Mimi sasa hivi nafurahia ukisema sasa hivi mko na furaha kwa nyumba yako. Hata pamoja ukitoka ukiangalia watoto wako ambao walikuwa na shida sasa hivi kuna furaha.
Kabisa.
Hiyo tunaweza shukuru Mwenyezi Mungu. Yeye amefanya michezo yake na kila kitu imetenda vile ilikuwa inataka.
Asante sana. We are back to the first love and it's sweet. It's actually very sweet and we thank God.
ni furaha yetu kusikia kwamba muko salama, familia iko salama. Daktari, wanasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Asante kwa kusaidia huyu mama, sababu alikuwa ameanza kupitia changamoto kwenye maisha, jambo ambalo labda alisema bwanake, yani kwenye maisha hajai hata jaribu kumpiga.
Jamani.
Kwa mara ya kwanza ulisema aliinua mkono anataka kuchapa.
Alinitishia nikatoka mbio sana.
Hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza mwanaume kunyozea mkono tangu muoane na yeye.
Yes.
Lakini najua hii ni mambo ya kupita, na Mungu anasema kwa familia kuna jambo moja inaweza kuja iharibu familia ama itengeneze familia.
Kabisa.
Lakini hili ilikuwa jambo ndogo na Mungu akaona hii jambo acha lipite, ndio hii familia ikaweze kuendelea.
Asante.
Hii familia kuna mambo ambayo haifai kuwapata, lakini ile ilikuwa ni changamoto kidogo tu, na Mungu mwenyewe akaingilia kati, amewasaidia. Sasa hivi angalia vile mko na furaha.
Kabisa.
Unajua sasa hivi nimesikia Fred anakueleza kama mkoaje na kwa nyumbani na mzee wako. Lakini nimesikia hapo yani hata vile ulikuwa unaanza kuongea nikafuraha tu. Mimi Najua sikuwa nataka nikukatize nimwambie nimeona hii familia sasa hivi vile iko hata hawaja kuuliza, asiongelee, kwa sababu kuna kafuraha nimeona huko, lakini nikaona wacha tu utache, labda mimi naweza niseme usiongee, kumbe nimekukatisia mambo yako ulikuwa unataka kuongea, unisikilie vibaya kwa roho.
Asiongelele hiyo maneno.
Mbona daktari hataki niongelee hii mambo na yenyewe yeye ametusaidia.
Jamani.
Sasa hataki niseme kwa bwanangu sasa hivi tumeelewana na yeye. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu yeye amefanya miujiza na mambo yake yameweza kutimia.
Yeah. Kweli kabisa.
Lakini niliona Baba Julie ni simba, sababu ile siku ambayo nilipatana naye nilimwambia naweza chukua video labda utuelezee kuliendaje. Aliniambia, we kijana, takukanyaga usahau kwenu nyumbani.
Ah, unajua lazima asimame kama mwanaume, na unajua hii maisha itaki mwanaume mnyonge.
Eh?
Ukitaka mambo yakuwe sawa, simama kidete ndio uweze kufanikisha mambo yako kama familia.
Na nilimuelewa nikasema ya kwamba labda ni mtu ambaye anapenda maisha ya ufichoni. Yaani hataki mambo na cameras, hataki ajulikane ajulikane.
Kinda huwa hapendi sana, huwa hapendi sana na huwa anataka kukaa very personal life. Yeye mwenyewe afanye mambo yake kivyake tu, lakini ni mtu mzuri sana kabisa.
Ni mzuri. Niliongea naye tukazungumza, tukatafuta kasuluhisho pia sisi na, mimi na yeye. Lakini alikuwa amekasirika kidogo, mbona ulianza mambo kama haya? Nikamwelezea akapata kuelewa. And it was like, mambo kama haya hayafai kuleta uadui kati yangu na wewe, sababu wewe ni kijana mdogo.
Kweli kweli.
Akanipea kitu kadogo. Sitaki kusema ni kitu gani, inaweza kuwa ni advice, inaweza kuwa ni hela. Sitaki kusema bana mnitafute.
Sana sana kama ni hela, hebu nigawie. Kama ni hela gawa.
You see? Alafu mimi nikaondoka. Director kazi ilimkosa hiyo siku, tukarudi nyumbani.
Ah.
Yeah, hivyo ndo kulikuwa.
Huyo anatakanga kukaa nyuma ya cameras. Yeye apandangi wacha niseme tuko tofauti kidogo. Yeye ni mpole, ni mtulivu, ni ila tu ukimkosea utapata the other side of yes.
Hapo sasa ndo unajua ubaya wako umeanzia wapi na unaelekea wapi.
Na mimi ndio ule wa sitanyamaza, tutaongea mpaka mwisho.
Kwa hiyo hali ya kawaida kwa wanawake, si ndio doctor?
Ah, jamani, si wanawake, usionee wanawake.
Siwezi onea wanawake sababu
Ni zinakuanga personalities za watu tofauti. Kuna ule mtu utapatana na yeye amekaa amenyamaza na uwezi mbadilisha. Kuna ule mwingine ukiwa na yeye hautaboeka, mtaongea like the whole day. And I guess I could be of that character.
Okay.
Yes.
I'm sorry for saying ya kwamba labda ni hali ya kawaida kwa wanawake. Kama nimewakosea jamani, naomba msamaha.
Si hali ya
Sitaki muje mwanze kunipiga kwenye comment section mniambie PL hapa umeanza kukosa heshima.
tafadhali.
Sitaki jambo kama hilo liende kutendeka tena.
Kabisa.
I'm so sorry for that.
Thank you for apologizing.
Yes.
Yeah, I forgive you on behalf of the other ladies.
Thank you. Daktari, tuelekeze sasa inakuaje sababu nasikia Julie alitoka, wewe ndio uliniambia by the way asubuhi. Julie alitoka all the way from Nakuru, ako Nairobi na nasikia sasa hivi wako na Obura.
Yeah. Yeah, Julie.
Sijui kama watakuja sababu nilikuwa nimewaambia wakuje. Sikia sasa mambo ya yamemeremeta, yani kila jambo liko shwari kabisa yani.
Jamani, jamani, hao watu, okay, I thank God. It is God's doing. Those people are back together and what can I say? It can only be God.
Yeah.
Alitoka Nakuru ako Nairobi na walikuwa wapatane na Obura tu, hawakuwa wameniambia kama mlikuwa mmeongea wanakuja huko, lakini kama mmeongea nafikiri atakuja tu, but they are happy people.
Wow.
Yes.
Kitu ambacho kinanipea stress ni kwamba sasa Mr. Obura hajapata haki yake. Lakini since doctor yupo hapa, kama amefanya sasa familia ikakuwa vizuri, amebadilisha Mr. Obura mahali ambapo alikuwa amewekewa kitu fulani kameisha, mbona mali asirudi? Daktari, unasemaje kwa mali ya Mr.
Najua kwa mali ya Mr.
Obura?
Obura yeye mwenyewe atapata. Na jambo moja kwanza ningefanya, singemuulizia mali yake.
Kama mwenyewe kichwa chake hakiko kamili.
Najua ningefanya hivyo, nimemuulizia mali yake, bado yule mwanamke amemteka, bado amechukua ile akili yake. Sasa ningempatia, angeenda tena ameulizia ile mali. So hiyo ni kazi bure ambayo nimeifanya. So ilikuwa vyema mimi nitengeneze kwanza Obura, akuwe sawa.
Mm.
Vile sasa hivi naona mama Yuli ako na furaha, Mbula na yeye mwenyewe ako na furaha, Yuli ako na furaha.
Yeah.
Vile Brighton anasema wako karibu kufika, na tulikuwa tumeongea, tumezungumza na wao, akaniambia wamekaribia, so tutawangoja wakuja hapa ndio kila kitu iendelee.
Oh. Okay. Sawa sawa.
Na mimi kitu naweza kuahidi, mali ya watoto wako nao ni mimi nawang'ang'ania. Vile nimewang'ang'ania mmekuwa sawa. Kwa yale mambo yalikuwa yameharibika nimetengeneza.
Yeah.
Kama hata bado sijatengeneza nimalize, kila kitu itakuwa sawa na yeye atapata mali yake.
Wow.
Kama ni ile projects ambazo yeye mwenyewe alikuwa ameanzisha, mimi nitamrudishia na mashamba na kila kitu. Yeye mwenyewe itarudi kwa mikononi mwake.
Asante sana.
Alright, so nimetext Julie, ameniambia Obura amechelewa kidogo, ila yeye yupo njiani.
Oh.
So you are expecting Julie anytime from now.
Okay.
Tujue labda ako na lipi la kusema, sijui kama sehemu yake mambo yako shwari, lakini akija hapo mwenyewe atatuelezea.
Kabisa kabisa.
Daktari, thank you for the wonderful job.
Lakini mi
May God bless you uzidi kusaidia watu.
Yeah, sure. Yeah, sure.
hata mi nakwambia Mungu atakubariki, ataendelea kuongezea nguvu. Najua ingekuwa kama sio wewe, mimi singefika hapa kuwasaidia, na hawa hawangejua kama mimi niko ni tupatane na wao tuweze kuwasaidia, lakini imekuwa ni uhusiano mwema mimi na wewe, imefika mpaka mimi tumepatana na wao. Angalia sasa hivi Mama Julie vile ako na furaha, na hii furaha vile iko uko nayo sasa hivi, nimekawaidi, hakuna siku ingine tena utaanza kulia machozi,
Shukuru Mungu.
na hivyo hivyo ndio itaendelea na kila kitu itakuwa sawa vile nimewaelezea.
Ah, wow.
Na mimi nitafanya juhudi zangu zote, zile nguvu ambazo Mungu amenipatia, nitakuwa nime make sure kila kitu imerudi kwa mikono ya watoto wenu, na wao wajiendelee, uone vile wataanza maisha yao.
Wow, asante sana. Thank you so much, Mr. Brighton. I can say for sure you're a true friend because when things started going waywire and we didn't know what to do, we didn't know who to look up to, and God enabled you to connect with Daktari. You brought him in our lives and God has used him to be a blessing. Na kwa hiyo it's my prayer that Mungu azidi kukubariki na kukutenda wema.
Asante.
Such kind of people are rare in the society, wanatakanga kuona ukiangamia, ukipotea kabisa. But your case is different. Ulitaka kuona mambo yamekuwa sawa kwa familia yetu.
Asante.
Karibu.